Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio wa KOA TV. Hilda Newton huyu ni mwanaharakati kutoka katika chama cha Chadema ambaye mara nyingi sana huandika maswala tofauti tofauti kuhusu haki pamoja na demokrasia na uhuru wa kuongea au kutoa maoni. Nataka nisome kile ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter kuhusu kutokea kwa aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema. Nanukuu kile ambacho ameandika Hilda Newton: nilikuwa nikiandika hapa kuhusu mwenyekiti aliyeshindwa uchaguzi, machawa wake walikuwa wanakuja hapa kunitukana. Haya sasa kiko wapi? Leo ameenda kuungana na Idi Amini mama ambaye akambambikia kesi Lissu, kesi ya uhaini. Kuungana na Idi Amini mama ambaye akamteka Mdude Deus Soka, Jacob Mlai, Frank Mbise, Juma Kaswahili, Dionis Kipaya, Amani Manengelo, Chaula na wengine wengi. Halafu anakenua meno kabisa bila hata aibu. Huyu mzee roho mbaya sana. Mnaosema yupo nyuma ya kesi aliyebambikiwa Mheshimiwa Lissu na chama kufungiwa kufanya shughuli zake wapo sahihi. Sitashangaa nikiona miongoni mwa mashahidi wa siri wa jamhuri kwenye kesi ya Lissu. Ameandika hayo Hilda Newton, mwisho wa kunukuu kile ambacho ameandika Hilda Newton. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kutokana na hichi ambacho ameandika Hilda Newton, akimtuhumu kwamba Mbowe huenda yuko nyuma ya matatizo ambayo Chadema inakumbana nayo, matatizo ambayo wanakumbana nayo haya ya kesi mbalimbali ambazo zinaikumba Chadema. Lakini wa kwanza anaitwa Yakin anasema crown aliyobeba hapa hapa ni Chadema na no reform no election, ndio maana hawajaweka special space kwa Zitto, Hashim Rungwe na Dovutwa sababu hawana effect zaidi ya Chadema na no reform no election, ila CCM wamefanikiwa kumvua nguo na kuonyesha watu huyu kwa sasa hayupo kwa interest za Chadema. Mnana Mlabu anasema kwa nini hujamaliza hivyo kwa maneno bila kuweka akiba? Huyu amepambana kwa jasho na damu, leo Chadema hakuna hapo ili bila hakuna hapo ili ilipo bila hawa jamaa. Lakini Maarifa Mwafrika anasema Hilda, unapenda siasa ila wewe huna unachokijua kuhusu siasa. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo ametoa katika chapisho la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni OKTV, tafadhali subscribe na turn on notification. Tuone wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.